Sallallahu alayhi wasallama aliweza kuingia na kauli bado ikawa ni ile ile. Pia yeye alitusisitizia tuweze kufata unyenyekevu ama tuweze kufata dini ya Mwenyezi Mungu ambayo ni unyenyekevu ambaye Yesu Kristo aliweza kutuachia tufate hiyo kauli ya kalimati ya la ilaha illallah. Hiyo tu ndiyo ilikuwa kauli ambayo Yesu Kristo alituachia, kwa maana alisema tujifunze kutoka kwake, kwa maana yeye ni mnyenyekevu, tufate nira yake na tujifunze kutoka kwake, kwa maana yeye ni mpole na ni mnyenyekevu wa moyo. Kwa hivyo tubadilishe mioyo zetu na tuweze kuwa wanyenyekevu wa moyo. Mioyo zetu tuweze kuibadilisha, tuitoe ile ubaya, tuondoe ile sumu ambayo iko katika ndani ya nafsi zetu, na tuweze kuwa wanyenyekevu na tufate njia ya Yesu na tufate njia ya Bwana Mtume Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na tufate pia njia ile ile ya Nabii Ibrahimu na Yakubu wakiwahusia wanao Ismaili, Isaka, wakiweza kuwahusia unyenyekevu kina Yakobo, wakiweza kuwahusia Uislamu waweze kufata Uislamu. Kwa hakika ndiyo unyenyekevu, na Mwenyezi Mungu anapenda wale ambao wamenyenyekea. Na hata walipouliza wana wa Ibrahimu na Yakubu walisema kuwa ya kwamba wamenyenyekea. Ina maana wamekubali unyenyekevu ama wamekubali dini ya Mwenyezi Mungu. Ni vyema tubadilishe vitendo zetu na tubadilishe tabia zetu. Hakuna haja tuonekane kwa uso tukiwa wazuri, lakini ndani ya mioyo yetu tumebeba yale maovu. Roho zetu haziendani, haziambatani na unyenyekevu, haziambatani na dini ya Mwenyezi Mungu. Matamshi yanayotoka katika ndimi zetu yako tofauti na muonekano wetu, yako tofauti na mfumo wa dini yetu, yako tofauti na jinsi ambavyo yako tofauti yani na maumbile yetu na jinsi ambavyo tuko. Tunaonekana kwa ya kwamba tumevaa vilemba, tumevaa makanzu, tumevaa makofia, lakini yale yanayotoka katika ndimi zetu, yanayotoka katika ndani ya nafsi zetu, kwa hakika ni sumu, hayatutilii mkazo ya kuwa wanyenyekevu na kuonesha unyenyekevu kama jinsi ambavyo dini imetueleza tuweze kuwa wanyenyekevu na tuepukane na moto wa Jahannamu, kwa maana Mwenyezi Mungu ametujalia unyenyekevu kuwa kama ndiyo dini ya sisi waumini wa Mwenyezi Mungu. Kwa hakika, ndugu mpenzi unayenisikiza, uwe Mkristo uwe Muislamu, haya yote ninayoyazungumuza haya si ni ya sisi kutuhusia sisi, kwa maana Mwenyezi Mungu alituhusia sisi kama wanadamu aliyewaumba yeye mwenyewe na akatujalia mioyoni mwetu tuweze kusilimu na tuweze kuacha mabaya na tufate kama jinsi ambavyo Bwana Yesu Kristo alivyokuwa akienda na tufate mienendo yake, kwa maana Yesu alikuwa ni mpole, Yesu alikuwa ni mnyenyekevu wa moyo, na tutii na tufate nira yake. Na Yesu yeye tangu katika kitabu cha Mathayo, Yesu hajakuja kupinga amri za Taurati, mbali yeye hajakuja kupinga manabii wala kupinga Taurati, mbali yeye amekuja kutimiliza, yana amekuja kutilia mkazo. Na akawahusia akasema kuwa ya kwamba yeye ndiyo njia, msipojifata, yani yeye ndiyo njia, msipofata ile njia yake ama msipofata yale mema anayeyatenda yanaweza yakamfikisha kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hakika usipofata hayo maneno yake, msipofata kila alichowaletea kuwasisitizia mkazo ili muweze kumjua Mwenyezi Mungu, alisema mjifundishe kutoka kwake, kwa maana yeye ndiyo njia ya kuwafikisha kwa Mwenyezi Mungu. Yeye ndiyo njia, msipofata ile njia, msipobadilisha tabia zenyu ziwe kama zake, kwa maana yeye alikuwa mpole, alikuwa mnyenyekevu, alikuwa mwenye kuabudu Mwenyezi Mungu. Msipofata hiyo njia, kwa hakika mtaangamia na mtabeba mizigo yenu, kwa maana kila mmoja ako na furushi lake. Hata Bwana Yesu alisema mzigo wake ni mwepesi. Na akawaita njooni kwake enyi wenye mizigo msumbukanao na mizigo, na kwa hakika nitawasaidia. Enyi mlio sumbukanao na mizigo ya madhambi, njooni kwa dini yake, njooni kwa unyenyekevu yake, njooni mkajifundishe kutoka kwake, awaoneshe njia ya kufika kwa Mwenyezi Mungu ili muweze kuongoka. Njooni kwangu enyi wenye mizigo. Mizigo ikukuwa mizigo ya maragwe, ikukuwa mizigo ya mahindi, ikukuwa mizigo ya sukari na michele, mbali ilikuwa ni mizigo ya madhambi. Wale waliopotea, wale walioangamia, ndiyo Yesu alipokuja akawaambia, njooni kama nyinyi bado mjaokoka, kama nyinyi bado mjaacha mizigo michafu, njooni kwake. Ingawa pia yeye alikuwa anatenda dhambi, lakini anasema mizigo yake, madhambi yake yalikuwa ni mepesi. Na njooni kwake, mfate nira yake, mjifundishe kutoka kwake, kwa maana yeye ni mpole na ni mnyenyekevu na ni Muislamu. Yeye ni mpole na ni Muislamu. Njooni kwake, mfate hiyo nira yake, mjifundishe kutoka kwake, mkihitaji kufika kwa Mwenyezi Mungu. Na alipoondoka pia akatuachia msaidizi wetu ambaye ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, akaja vile vile, akaja kuwaokoa na muache maovu. Yeye sasa akawa kama Yesu alikuwa ni njia ya wana wa Israel, sasa yeye akaja na akatumwa ulimwengu kote, kwa maana watu walikuwa Uislamu, unyenyekevu ulikuwa umebakia kule katika Israel. Yeye alitumwa kwa wana wa Israel kuwaokoa, kwa maana hao ndio walikuwa wakitenda maovu, wakiwa na mizigo, wamebeba mafurushi, lakini huo uovu wao ukasambaa ulimwengu mzima, wakitambaza kila kona. Ndipo Mtume Nabii Muhammad alikuja na akatumwa ulimwengu kote, na viumbe wanyama wote wakasadiki kuwa ya kwamba yeye ni mtume. Ndipo alipokuja ulimwengu mzima kuondoa wale wenye mizigo wafate nira yake, wajifundishe kutoka kwake, ili waweze kuwa wanyenyekevu wa moyo, wawe wanyenyekevu wa vitendo vizuri na wawe wapole, wawe wanyenyekevu, yani wawe Waislamu, waweze kubadilisha nira zao, wabadilishe mfumo yao. Kuna watu wengi ambao watajiuliza kuwa ya kwamba Yesu Kristo hakukuwa Muislamu, na wengi wanaamini katika itikadi za Kikristo, wanaamini kuwa ya kwamba Yesu Kristo alikuwa ni Mkristo, ila wakasahau kuwa ya kwamba Ukristo umeanzishwa na Bwana Paulo, na hao ndio walimuita Yesu kuwa Yesu Kristo. Kwa maana hao walikuwa ni Antikristo, walikuwa ni wapinga Kristo ama walikuwa wanapinga Yesu. Maana ya Ukristo ni mpakwa mafuta ama mfalme fulani. Ndiyo maana ya neno Kristo, ndipo alikuwa anaitwa Yesu mpakwa mafuta ama Yesu Kristo. Na ukitazama hata katika maandiko, Yesu mwenyewe alikuwa anapiga magoti, anaomba, anaswali na anasujudu hadi paka anaanguka kifulifuli. Saa hizi ni Mkristo mgani anayepiga magoti na anasujudu na anaanguka kifulifuli kama jinsi ambavyo Yesu alifuata tufate nira yake? Kwa hivyo nira ya Yesu Kristo alituachia kama sisi Waislamu ndio tunatilia huo mkazo. Ni kama alikuwa anaita Waislamu, njooni mjitii nira yangu na mjifundishe kutoka kwangu, mpigeni magoti na msujudu na mwangukeni kifulifuli. Kwa hivyo ndugu mpenzi unayenisikiza, Uislamu hujaanza wakati wa Mtume, na Uislamu hujaanza wakati wa Yesu Kristo, na Uislamu hujaanza wakati wa kina Nabii Sulaiman, bali Uislamu tangu mwanzo wa Nabii Adam na ukakuja ukatangazwa rasmi wakati wa Nabii Ibrahimu. Ndiyo maana anaitwa babu wa waumini. Nikidhani ndugu yangu tumeelewana vizuri, na kama hujaelewa vizuri, we fuatilia haya mawaidha kwa makini.
Kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kuelewa ni kipi ninachokinena, ni kipi ninachokihubiri, ni kipi ninachotamka kutoka ndani ya kitabu. Hayo si maneno yangu, bali ni maneno ya vitabu. Comment pale chini uweze kulike na kushare na kusubscribe Mawaidha ya Kiislamu by Sheikh Abraham Wekesa. Ninashukuru sana, Mwenyezi Mungu awe pamoja nanyi. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh. Shukran.